Bwana Yesu asifiwe. Ile siku mliokuwa mkiisubiri sasa imewadia, na mimi sitaki kupoteza muda. Mambo mengi mazuri yameshakwisha kuzungumzwa na wahadhiri. Niwakaribishe tu katika mada ya leo, na niseme tu kwamba hapa amani itatawala kama jinsi ambavyo imezungumzwa. Kwa hivyo mtu atakapokuwa akizungumza, nitoe tu utaratibu, haipaswi kupiga kelele. Wote tushirikiane kusikiliza kile kinachozungumzwa ili tuweze kuchukua maamuzi, na baada ya hapo akishamaliza basi ndio zile furaha Bwana Shehe alizokuwa anazungumza hapa ndio zitachukua nafasi. Sio tu mtu bado anazungumza tayari watu wameanza kusimama wanashangilia. Hiyo itakuwa sio tena sehemu ya kupeana elimu, itakuwa ni sehemu ya machafuko. Sasa niombe nitambulishe mada na twende kwenye mada. Kama kawaida tutatumia dakika 20 upande wa Wakristo, na baada ya hizo dakika 20 watakuja upande wa Waislamu pia dakika 20. Na mada ya leo inasema, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Hiyo ndio mada iliyoko mezani. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Dakika 20, mhadhiri, karibu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nimesimama kwa ajili ya utangulizi wa dakika 20 kuwaeleza kwa nini sisi Waadventista wa Sabato tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Jambo la kwanza, bila kupoteza wakati, msomaji wangu, kwa nini tuzungumzie Yesu kama mwana wa Mungu?
Ndiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wake wa 10. Twende haraka haraka.
Kitabu
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10. Kwa nini tunazungumzia wana wa Yesu Kristo?
Waraka wa kwanza wa Yohana
Twende haraka haraka mwalimu wangu.
sura ya 5 fungu la ngapi?
La 10.
Fungu la 10, Biblia inasema yeye amwaminie mwana wa Mungu
Yeye anayemwamini mwana wa Mungu huyu Yesu ana uzima wa milele.
anao huo uzima, anao huo ushuhuda.
Twende.
Na huo ushuhuda, narudia,
Naomba twende tafadhali haraka kwa sababu ya wakati.
anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda
Asiyemwamini Mungu kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
ambao Mungu amemshuhudia mwanawe
Kwa hiyo jambo la kwanza, anayemwamini mwana wa Mungu ana uzima wa nini?
wa milele.
Wa milele. Sasa kwa ndugu zetu Waislamu, katika kitu ambacho huwa hakiwaingii kwenye akili zao ni wanaposikia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wana maswali, wanahoji, je, Mungu anawezaje kuwa na mwana hana mke? Kunako aya ya Qur'ani na wanasema inasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muislamu aliyezaliwa akaenda madrasa akakalilishwa hiyo aya, huwezi kumbandua akaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini naomba nisikilize mwalimu wangu, nataka nitoe mifano. Ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mke, hilo ameepukana kabisa, hawezi kuwa na mke. Lakini hoja ambayo tunaangalia, kama hawezi kuwa na mke, kwa nini Yesu aitwe ni mwana wa Mungu? Hiyo ndiyo hoja, kwa sababu uwana tunaenda kuuzungumzia huu kwa mujibu wa maandiko, sio wa kizazi. Unajua, katika kitu ambacho Waislamu hawakielewi, hawajui kama mtu anaweza kufanyika mwana bila kuzaliwa. Na mimi leo nataka niwape mifano. Qur'ani 33 aya 6. Twende mwalimu wangu haraka haraka.
Qur'ani 33 aya 6
Hii ni mifano. Hii ni mifano inayoelezea kwamba mtu anaweza kafanyika mwana bila kuzaliwa kwa njia ya kawaida. Qur'ani 33:6. Twende.
inasema nabii ana haki zaidi ya
Twende. Waislamu wanaambiwa nabii wao ana haki sana kwa Waislamu,
kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao,
waliomfuata kuliko hata maisha yao.
lakini lazima wamkinge mtume
Twende. Lazima wamkinge mtume. Waislamu wanaambiwa hivyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kwa kutoa maisha yao wamkinge.
hata kwa kutoa roho zao, seuze mali na wakeze
Twende. Na wake za mtume, soma vizuri.
na mama zao. Narudia,
Na wake za mtume
na wakeze na mama zao.
ni mama zao. Kwa mujibu wa Qur'ani, Waislamu wote walioko hapa, wake za mtume ni mama zenu.
Na mimi nawaulizeni, mlizaliwa? Hakuna. Nani aniambia hapa anaitwa nani nani Muhammad, ambaye ni Muhammad nabii wenu? Hakuna. Kwa hiyo unaweza ukafanyika mwana bila kuzaliwa. Hiyo Qur'ani inathibitisha. Qur'ani 15:50. Twende mwalimu wangu.
Qurani 15:50,
Qur'ani 15, sorry 18:50 nafikiri. 18:50. Twende hiyo. Kama sisahau.
18:50 Qurani
Najaribu kutoa mifano, unaweza ukafanyika mwana bila kuzaliwa kwa kuingiliana kama wanadamu.
18
18 Qur'ani 50.
inasema,
Mfano mwingine huo tuutumie.
nakumbukeni tulipowaambia malaika
Nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, malaika wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
msujudieni Adam, basi wakamsujudia, isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini
Twende. Yeye alikuwa miongoni mwa majini, akavunja amri ya Mola wake.
na akavunja amri ya Mola wake. Je, mnamfanya yeye na kizazi chake
Je, mnamfanya yeye Ibilisi na kizazi chake?
kuwa marafiki zenu?
Kwa mujibu wa Qur'ani, shetani ana kizazi. Sasa Waislamu watuambie, kama shetani ana uzao, mke wake ni nani? Kama shetani ana uzao, anaweza akapata watoto. Mungu hashindi kupata mwana bila kuwa na mke. Sasa naomba mnisikilize. Tunapozungumzia Yesu ni mwana wa Mungu, si kwa kuingiliana akazaliwa, hapana. Biblia inaelezea sifa hizo zinazomfanya Yesu kuwa mwana wa Mungu kwa sababu ya sifa. Mwalimu wangu, twende kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9. Soma hiyo. Twende haraka haraka.
3:9 waraka wa kwanza wa Yohana inasema hivi:
Inasemaje? Sikibaki dakika 10 mniambie.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu,
Kila mtu ambaye ni mwana wa Mungu, twende, hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake.
hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake
Hiyo ni pointi ya kwanza.
wakaa ndani yake.
Mtu ili aitwe mwana wa Mungu lazima asipatikane na dhambi. Tuulize Qur'ani na Biblia. Je, wewe Yesu ulikuwa na dhambi? Yohana 8:46 na Qur'ani 19:19. Anzia Yohana 8:46. Twende hiyo mwalimu wangu haraka haraka tafadhali.
Yohana
46.
8:46 inasema ya kwamba
Twende. Tafadhali.
nimefika hapo. Inasema ya kwamba ni nani miongoni mwenu
Ndio. Yesu akawauliza Mayahudi, ni nani miongoni mwenu anayenishuhudia ya kwamba mimi nina dhambi?
anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Yesu aliuliza Mayahudi na hakuna mtu aliyejibu kuwa Yesu ana dhambi. Kwa mujibu wa maandiko ya Injili, Yesu Kristo hana dhambi. Na hiyo sifa ya kutokuwa na dhambi ndio inamfanya kuwa mwana wa Mungu, sio kwa kuzaliwa kuingiliana kama wanadamu. Qur'an 19:19.
Qurani 19:19, 19 Qurani, ninaelekea hapo.
Twende mwalimu wangu. Tafadhali.
19:19 inasema ya kwamba, inasema hivi: na malaika akasema,
Inasemaje? Malaika wakaenda kwa Mariamu wakamwambia, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, twende, ili nikupe mwana mtakatifu.
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Hiyo ni Qur'ani.
Imeisha.
Qur'ani yenyewe inashuhudia Yesu hajawahi kuwa na dhambi. Na maandiko ya Injili yanasema ili mtu aitwe mwana wa Mungu, maisha ya utakatifu. Kwa hiyo Waislamu wanapaswa kuelewa, tunapomuita Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, sio kwamba Mungu alioa, hapana, yeye anaepukana na hilo. Ni kwa sababu ya maisha ya upekee. Hakuna mwanadamu duniani aliishi maisha ya utakatifu kama ya Isa bin Maryam. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili linalomfanya Yesu kuwa mwana wa Mungu, kitabu cha Warumi 8:14. Twende mwalimu wangu.
Warumi 8:14, Warumi 8:14 inasema ya kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
Warumi 8:14. Twende haraka. Inasemaje? Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mwenyezi Mungu, hao ndio wana wa Mwenyezi Mungu.
hao ndio wana wa Mungu. Amina.
Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa tuulize Qur'ani na Biblia, je, Yesu aliongozwa na Roho wa Mungu? Mwalimu wangu, twende Qur'ani 2:87.
Qurani 2:87,
Qur'ani, yani hapa taratibu tu, maisha yanaendelea pole pole bila wasiwasi.
2:87 Qurani
Alafu tuwape kazi ya kusilimisha kanisa kama wataweza. Twende mwalimu wangu.
2:87 inasema ya kwamba Inasema,
Ndio. Twende mwalimu wangu.
na hakika tulimpa Musa kitabu
Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake.
na tukafuatisheni mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam
Twende. Na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo waziwazi na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
hoja zilizo wazi, na tukamtia kwa nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Qur'ani nakiri Isa bin Maryam aliongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ili mtu afanyike mwana wa Mungu lazima aongozwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Hiyo ni Qur'an. Twende kitabu cha Injili Luka 4 mstari wa kwanza. Twende mwalimu wangu.
Kitabu cha Injili ni Luka ngapi?
Twende mwalimu wangu. Luka 4 mstari wa kwanza.
Luka 4 mstari wa kwanza.
Twende mwalimu wangu.
Biblia inasema hivi: naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Naye Yesu hali amejawa na Roho Mtakatifu.
alirudi kutoka Yordani
Komea tu hapo, komea tu hapo. Kwa haya ndiyo mambo makuu yanayomfanya Yesu kuwa mwana wa nani? Kuwa mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Haya ndiyo mambo makuu yanayomfanya Yesu kuwa mwana wa Mungu. Kwa Waislamu shida yao wanawazaka tu, si niseme wanawazaka tu mtu ili afanyike mwana mpaka mwanaume na mwanamke waingiliane. Na hiyo nimewapa mifano kadha. Mtu anaweza kufanyika mwana kwa mujibu wa Qur'ani bila kufanyiwa hicho kitendo. Kama ninyi Waislamu, wake za mtume ni mama zenu, lakini shetani ana kizazi na hakuwahi kuwa na mke, kwa sababu inaweza kutokea hiyo. Mwalimu wangu, naomba tuendelee mbele, tuendelee mbele.
Naam.
Kwa hiyo kwa uthibitisho huo inatosha. Zimebaki 10. Nyingi sana hizo, zinatosha hizo kumuelewesha Mazinge akaelewa. Zikibaki dakika 5 pia mniambie. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwa mujibu wa maandiko ya Biblia na Qur'ani, na ninaomba mnisikilize kabisa wasikilizaji. Muislamu atakapokuja kusimama hapa, waache porojo, watuambie kwa sifa hizo hizo zinazomfanya Yesu awe mwana wa Mungu, wakanushe. Hawezi kufanyika mwana wa Mungu kwa sababu hiyo. Wasipeleke kwa kuingiliana. Sisi imani yetu, Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu hajaingiliana na mtu kwa sifa zake za upekee, ndio mwana wa nani? Kwa wasituletee habari za kuingiliana, hiyo sisi hiyo imani hatuna. Wawatafute wenye hiyo imani wakajadili nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naomba nisikilize. Kwa mantiki hiyo Yesu ni mwana wa Mungu. Mwalimu wangu, twende Qur'ani 3:45. Inaitwa Suratu Imran.
Qurani
Qur'an 3:45. Twende hiyo.
3:45 inasema ya kwamba 3:45 Qurani, kumbukeni waliposema malaika,
Twende haraka haraka. Inasemaje? Twende. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema.
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu
Hawa ni malaika akiwemo Jibril alayhi salam, wakati anatumwa kwa Mariam, wakati alikuwa ameposwa na Yusufu akiwa kabinti bikira. Akaambiwaje? Tuendelee.
kumzaa mtoto bila mume,
Utazaa mtoto bila mume. Hiyo Waislamu muielewe. Yesu alizaliwa bila mume, utazaa mtoto bila mume.
bali kwa kutamkwa
Bali kwa kutamkwa kwa neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukwambia zaa, ukazaa pasipo kuingiliwa.
neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa kuingiliwa.
Kwa malaika anamwambia Mariam, utapata mtoto bila ya mume. Huyu mtoto atapatikana kwa neno la Allah.
Jina lake
Kwa neno la Allah, neno la Allah, kwa kutamka Allah, Isa akazaliwa. Wewe unataka kuniambia atakuwa mwana wa nani? Wa kwako. Allah anatamka Isa azaliwe kwa neno lake, anazaliwa bila kuingiliwa chochote. Atakuwa ni mtoto wa nani?
wa Allah.
Sio wa Mazinge, ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yohana 1. Tulieni tu, leo mtabatizwa. Mchungaji andaa tu nguo za ubatizo taratibu. Yohana 1, Injili ya Yohana 1:12 hadi mstari wa 13.
Injili 1:12, Yohana Injili 1:12 inasema ya kwamba, inasema hivi 1:12, basi wote waliompokea
Twende. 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 Wote waliompokea huyu mwana wa Mungu.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Mazinge hata anaweza kuleta hoja, hata sisi ni watoto wa Mungu, hatukatai. Sisi tunafanyika watoto wa Mungu kwa mujibu wa Injili, kwa kumwamini mwana wa Mungu. Unapomwamini Yesu ni mwana wa Mungu, na wewe unaungana naye kufanyika mtoto wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo hawa Waislamu waliomkataa Yesu hawa hata Mungu hawatambui.
Ndiyo wale
Hawatambui kabisa. Labda leo wakubali kubatizwa. Mwalimu wangu, Mwalimu wangu, tuendelee.
nao. Na mwalimu,
Sasa changamoto iko hapa. Naomba nisomee Marko 3:11. Kasheshe iko hapa. Na naomba watu mnisikilize bila ushabiki.
kitabu cha Marko
Marko 3:11. Hapa ndipo nitamalizia. Hapa ndipo taabu ipo.
3:11 Marko, Biblia inasema ya kwamba na pepo wachafu
Twende. Na pepo wachafu ni yale majini, marohani.
kila walipomuona
Katika kitabu cha Injili wakati Qur'ani haijaja, mapepo wachafu majini walikuwa wakimuona Yesu.
walianguka mbele yake,
Walikuwa wanaanguka wanagaragara walipomuona Yesu.
wakalia wakisema,
Walikuwa wanalia wanasema, wewe
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
tunakuamuru usitutese. Ukisoma hiyo Injili.
Yeah.
Zamani wakati Qur'ani haijaja, Muhammad hajakuwepo, majini walikuwa wakimuona Yesu wanaanguka wanamwambia, mwana wa Mungu usituadhibu. Lakini kasheshe ilikuja kubadilika. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipewa utume, Qur'ani inaelezea katika Qur'ani 46:29, Mungu wake akamtuma kwa majini, na alipoenda kwa majini Muhammad akaenda kuyasilimisha, na yaliposilimu majini ndipo yakakataa, Mungu wetu hana mwana. Usiseme ni maneno yangu, Qur'ani 46:29.
49 na 6.
Twende.
49
46:29. Okoa muda tafadhali.
40. Na wakumbushe
Na wakumbushe, zimebaki tano, sawa? Twende spidi. Na wakumbushe, Muhammad anaambiwa wakumbushe tulipokuletea kwako kundi la majini, wakaisikiliza Qur'ani.
tulipokuletea kundi la majini wakasikiliza Qur'ani, basi walipoihudhuria
Walipoisikiliza hii Qur'ani wakasema, nyamazeni, twende haraka haraka.
walisema kuambiana, nyamazeni, sikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na alipokwisha soma walirudi kwa jamaa zao.
Majini yaliposikiza Qur'ani kwa Muhammad yakaamini. Soma ufafanuzi wake.
Ufafanuzi wake anasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
Twende mwalimu wangu. Mtume alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima inavyosema na hadithi za Bwana Mtume.
ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Twende.
Lakini namna
Lakini namna alivyokutana hao majini hata wanazuoni wa Kiislamu hawajui, ila wanaamini ya kwamba alikutana nao.
sisi hatujui, tunayakini
Twende. Sasa alipokutana nao wakaamini. Qur'ani 72 mstari wa kwanza hadi wa tatu inaitwa Suratu Jini. Inaitwa Suratu Jini.
72 mstari wa kwanza.
Twende haraka haraka mwalimu wangu tafadhali.
72 mstari wa kwanza Qur'ani inasema ya kwamba 72 mstari wa kwanza inasema,
Twende. Twende tafadhali. Huku kuniandalia asili ya majini, niandalia asili ya majini ukurasa wa 20.
sema imefunuliwa kwangu ya kuwa
Imefunuliwa kwangu ya kwamba kundi moja la majini likaisikiliza Qur'ani kwa Muhammad likasema, twende twende twende.
kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini,
Majini yakawa majini ya kwanza kuamini Qur'ani kama kitabu chao. Twende twende twende.
wala tumshirikishi yote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu
Majini sasa akatoa tamko yakasema, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Kumbuka majini kabla ya Qur'ani yalikiri Yesu ni mwana wa Mungu. Majini ilipokuja Qur'ani yakakataa Yesu ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu. Kwa imani ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu ni majini. Hiyo ni ya majini, sio ya binadamu. Na ukitaka uelewe majini yanakubali, nisomee ulimwengu wa majini, samahani. Ulimwengu wa majini ukurasa wa 31.
Ukurasa wa 31.
Fungua tafadhali. Tafadhali fanya haraka tafadhali.
31. Nimefika ukurasa huo.
Tafadhali fungua haraka, nataka nimalizie kitu fulani hapa.
31 nimefika. Inasema ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai kuwa ni dini ya majini.
Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu wanaikashifu dini ya Kiislamu, wanadai kuwa ni dini ya majini.
Hatupingi,
Wanazuoni wa Kiislamu wanasema hilo hatupingi, ni dini ya majini.
kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'an,
Kwani majini miongoni mwao bado mbili ni Waislamu, na majini hawana kitabu ila Qur'ani, na hawana mtume ila Muhammad.
hawana mtume ila Muhammad.
Hao majini bado mbili. Asante. Sasa mimi niwaulizeni, Majini wakati wa Yesu alikuwa analia, anasema mwana wa Mungu usituadhibu. Wakati wa mtume alipoamini yakakataa tena Yesu sio mwana wa Mungu kwa sababu hayamtaki, na yakatangaza kwamba Mtume Muhammad ni mtume wetu na Qur'ani ni kitabu chetu. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe, kama Qur'ani kitabu cha majini na majini yaliamini akakana Yesu ni mwana wa Mungu, usitarajie Qur'ani itakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Usitarajie hilo. Usitarajie, haiwezi kukubali kwa huo msingi. Sasa fungu, tunarudi lile fungu la kwanza, waraka wa kwanza Yohana 5:10, bado moja. Kwa hiyo tunarudi pale pale, Yesu ni mwana wa Mungu.
Waraka wa kwanza Yohana
Na mimi nimetoa mpaka chanzo cha hili fundisho la kukataa Yesu ni mwana wa Mungu.
inasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu
Yeye amwaminie mwana wa Mungu ana huo ushuhuda ndani yake.
anao huo ushuhuda ndani yake, asiyemwamini
Yaani asiyemwamini hana uzima. Ndio maana majini, kwa sababu yalifukuzwa na Mwenyezi Mungu, haya mashetani yalishindwa kumwamini kwa sababu hayana uzima, na yakatangaza kabisa hatuwezi. Kwa hiyo lazima uelewe Qur'ani haiwezi kukiri Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu ni kitabu cha majini, yalipoamini yakatangaza na akakataa. Lakini kabla ya Qur'ani, kabla ya Muhammad, Yesu alitambulika ni mwana wa Mungu, si kwa kuzaliwa, ni kwa sifa za maisha yake ya upekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe nenda kasilimu ukaungane na majini. Bwana awabariki sana.
Waislamu takbiri. Haya, mtoa mada wa Wakristo amemaliza kuchokoza mada, na upande wa Waislamu mmefanya vizuri kwa kusikiliza. Kwa hiyo niombe usikivu kama huo utawale wakati wanapokwenda kujibu mada. Mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, Bwana Yesu apewe sifa. Mbona mmelala Wakristo? Kama mmeshapotea. Mada ya siku hii ya leo kama ilivyotolewa au ilivyoelezwa na mwenyekiti mwenza. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Mmesikia mtu wa mada ametoa mada hapa, lakini mmesikia kwamba Mungu amesema Yesu mwanae. Eti? Kama mmesikia au mjasikia, naamini sisi tuna walimu. Hawa sio walimu wa usiku na sio walimu usinibaini. Tuna walimu ambao wapo tayari kwa ajili ya kufikisha mada itakayoingia katika akili ya mwanadamu akatambua kwa nini Mungu anasema ana mtoto. Kazi ya mtoto kwa mzazi wake ni ipi? Lazima iwe inajulikana. Kwa nini Waislamu tunasema Mungu hana mtoto na tunasema Yesu si mwana wa Mungu? Nafikiri mada hii italetwa na mwalimu. Namleta mwalimu Al-Habib Said Sheikh Suleiman Ibn Mbogo. Huyu ndio mwalimu ambaye yeye atakwenda kuweka sawa kwa nini Waislamu tunasema Mungu hana mtoto.
Kana wa alma ma yakunu wa alma ma sayakunu wa alma ma la yakunu walau kana kaifa kana yakunu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi ambaye alikuwa vile vile alivyokuwa kabla hajaumba mahala na wala hakubadilika namna ambayo hakuwa. Anajua yaliyokuwa na anajua yanayokuwa na anajua yale yatakayokuwa na anajua yale yasiyokuwa kama yangekuwa jinsi gani yangekuwa. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi ambaye hana mtoto na wala hana mpango wa kuwa na mtoto. Ndugu zangu, walimu wamefundisha hapa, nimejaribu kunukuu aya zake zote amezozitaja hapa. Sheikh Mazinga akaniambia, bwana, naona kama nenda wewe, kwa sababu hebu wafundishe fundishe, kama baadaye wataongeza kiwango basi babu naye atakuja. Maka anasema bwana, naona kama najichosha, sioni mwalimu wa kuzungumza naye. Sasa nikamwambia nashukuru kwa kunipa baraka nianze. Sasa sisi tutawafundisha wamjue Mwenyezi Mungu kwa ufasaha, tuseme inshallah. Alianza kwa kusema kwamba Waislamu wanakataa kwamba Mungu hana mtoto, akanukuu kuna sura ya Ikhlas sura ya 112 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, kuwasema ya Muhammad, huwa Allahu ahad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Allahu samad, kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa, kutegemewa kwa kila namna. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, Na wala Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo hii sura inaitwa Sura Ikhlas, ni sura ya kumtakasa Mwenyezi Mungu. Nataka nianzie hapa kufundisha kabla sijagusa alichokisema. Ndugu zangu, nataka kwanza ili na hao wajue kwa nini Mwenyezi Mungu nasema hana mtoto. Hii sura imemaliza mushkili zote. Kama kuna mtu ana mashaka, hii sura ishamaliza kazi. Mfano, ingekuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, kwanza ingekuwa Mungu hana thamani, kwa sababu ndio maana Qur'ani ikaanza katika hii sura, kuna aya mbili za kwanza zikaeleza sifa ya Mwenyezi Mungu, kwamba alipomwambiwa Mtume swalla sallam, qul, sema Muhammad, huwa Allahu ahad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Hii ni aya iko wazi, haina mashaka, wala huwezi kuijengea hoja. Hakuna Mungu zaidi ya mmoja. Allahu samad, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayepaswa kutegemewa kwa kuabudiwa na kuombwa kila kitu. Usimtegemee yeyote, mtegemee Mwenyezi Mungu. Hii aya iko wazi, maana yake haihitaji kuhoji, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa kutegemewa na kuomba na kuabudiwa. Sasa aya mbili za mwisho zikaja kwa kukanusha tu, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo aya mbili za mwisho zote zimekuja kwa kukanusha. Kwa sababu gani? Lam yalid, hakuzaa, kwa sababu kuzaa ni udhaifu. Yaani leo itaonekana jambo la ajabu, huyu mchungaji aliyetoa darasa hapa atoe taarifa, anasema jamani, nimepigiwa simu, naomba nitoke kwenye mkutano. Kuna nini? Kuna shida imetokea kidogo, baba yuko hospitali amezaa, kwa hiyo namuwahi hospitalini. Hivi mtamuelewa? Yaani atoe taarifa kwamba baba yake yuko hospitalini amelazwa kwa sababu amezaa. Hivi mtaona sio mtu wa ajabu? Kwa sababu mwenye sifa ya kuzaa ni mwanamke. Sasa itaonekana jambo la ajabu kwamba leo atoe taarifa kwamba baba yake kazaa. Kila mmoja atashangaa, atasema huyu ana akili sawa sawa, baba anaweza kazaa? Itaonekana jambo la ajabu. Unaona hata kwa wewe mwenyewe binafsi hukubaliani na hilo. Kabla hata ya kwenda shule. Hivi kweli baba anazaa kweli? Inawezekana? Kwa sababu kama akizaa tutamdai nani kampa mimba? Kwa sababu hawezi kuzaa kama mimba hajapewa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaona huo utakuwa udhalilifu. Ndio maana akakanusha lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo aya za Qur'an yeye kanukuu tu, hakujua elimu iliyotajwa hapo. Mfano, kama ingetokea Mwenyezi Mungu akamuumba Adamu peke yake, hana baba wala hana mama, huenda kuna viumbe wengine wangehoji, ina maana kumbe Mungu uwezo wake umeishia hapa. Amemuumba mtu ambaye hana baba hana mama, ameshindwa kumuumba mtu ambaye anaye baba ila mama hana. Mwenyezi Mungu akamaliza kazi akamuumba Hawa. Hawa anaye baba ambaye ni Adamu ila mama hana. Ye hajahoji huko kwa nini Hawa ana baba mama hana. Yeye kahoji kwa Yesu tu, mbona hana baba? Lazima awe mwana wa Mungu. Mbona huyu Hawa hujasema mwana wa Mungu? Kwa sababu naye hana mama ila ana baba. Mbona Adamu yeye baba hana mama hana? Si ndio ungemuita mwana wa Mungu kwa sababu hana baba wala hana mama? Ila hajahoji huko kwa sababu elimu yake ni ndogo. Lakini pia watu wangeuliza, ina maana Mwenyezi Mungu uwezo wake umeishia hapo, kumuumba mtu anaye baba mama hana ambaye ni Hawa, na kumuumba ambaye Adamu hana baba wala mama. Ina maana uwezo umeishia hapo? Akamuumba mtu ambaye anaye baba na mama. Ina maana ni mimi na wewe na yeye huyu aliyetoa mada, na wote tuna baba na mama. Hoja imeisha. Sasa kuna watu wengine wangehoji, ina maana uwezo wa Mungu uko hapa, kwamba ameshindwa kumuumba mtu ambaye naye anaye mama baba hana, akamuumba Yesu, ili watu wasije kaona Mungu kumbe hana uwezo. Angalia hapa tu falsafa iliyotumika hapa, Mwenyezi Mungu kuonyesha uwezo wake kumuumba Nabii Isa anaye mama baba hana, akamuumba Hawa anaye baba mama hana, akamuumba Adamu hana baba wala hana mama, akaniumba mimi na wewe tuna baba na mama. Ni kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Sasa kwa sababu wao hawamjui Mungu wanahangaika. Sasa angalia, yeye umeigusa tu, mimi nimeifafanua japo kwa kifupi kulingana na muda. Sasa kitu ambacho nataka akijue, akauliza swali, akatoa mfano wa Qur'ani sura ya 18 ya 50, sisome tena nukuu, tunataka niokoe muda. Ile 17:50 kwamba Mwenyezi Mungu anasema msimfanye Ibilisi kuwa rafiki yeye na kizazi chake.
Akasema unaona Ibilisi naye jini ana kizazi. Kwa hiyo alizaa na nani? Ina maana huyu hajui kuna majini wanawake na wanaume, ina maana hajui huyu. Tumfundishe. Funua Walawi sura ya 17 aya 7. Alikuwa hana hiyo. Walawi, kitabu cha Walawi sura ya 17 aya ya 7. Maana anasema kwa hiyo alizaa na nani? Kwani kuna jini mwanamke? Majini wapo wanawake na wanaume.
Walawi
17:7.
17:7 inasema, kwa wale wanaofuatilia kitabu hiki cha Biblia.
Inasemaje?
Inasema mwalimu.
Ndio.
Mwanga umekuwa hafifu kidogo.
Mwanga
Mwanga hafifu sana.
17:7.
Nimeiona lakini nasema mwanga hafifu kidogo.
Mwashie tochi ya simu kidogo. Mwashie tochi hapo.
17:7 Walawi inasema,
Inasemaje?
kwa wale wenye kuandika inasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye nao uasherati.
Na kwa nani ambao walifanyaje? Wafanye nini? Jamani, uasherati si mwanamke na mwanaume? Kwa mujibu wa Biblia, hapa Qur'ani bado. Kumbe Wakristo kazi yao zamani walikuwa na uwezo wa kwenda kanisani wakatoa sadaka, jini akaja akafanya naye uasherati. Maana yake hapo ni mwanamke na mwanaume. Sijui kama hii haya walikuwa wanaijua hao. Kwa hiyo majini wapo wanawake na wanaume. Sasa wao walikuwa hajui. Ila kuna kitu naokoa muda ili kuonyesha kwamba hao bado uwezo wao ni mdogo. Amesema mtakatifu, Yesu ni mtakatifu kwa sababu ndiye akawa mwana wa Mungu. Kwamba Yesu ni mtakatifu, hana dhambi, alinukuu na amerekodiwa. Kwa hiyo mwana wa Mungu hawezi kutenda dhambi. Nisaidie maandiko haya. Mwanzo 6:1-2.
Mwanzo
Tunawafati wana wa Mungu kwanza hapo. Ehe.
6:1-2 inasema, inasema mwalimu,
Inasemaje? Aha.
ikawa wanadamu walipokuwa kuzidi usoni pa nchi,
Ndio. Ndio. Ndio.
na wana wa kike walizaliwa kwao,
Ndio. Wana wa kike wazaliwa kwao. Ehe.
wana wa Mungu waliona hao mabinti za wanadamu,
Wana wa Mungu, tulia kwanza. Huyu amesema mwana wa Mungu ni mtakatifu hafanyi dhambi, maana yake na Yesu kwenye wana wa Mungu yumo. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kuwaumba watu wakaongezeka, wana wa Mungu walipokuwa mbinguni wakachungulia duniani, wakawaona wanawake wa kibinadamu. Kama hapa mfano kanisani wapo Wakristo siku ya Jumamosi au Sabato wanafanya ibada na wanawake wamo. Wana wa Mungu wakachungua kuona kuna mabinti kule. Ehe.
waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Kwa hiyo walipotazama wakaona, ala, kumbe watoto wa binadamu ndio wazuri, na maana watoto wa Mungu sio wazuri. Ehe.
wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Wanao. Kwa hiyo wale wana wa Mungu wakaja wakajitwalia wake kwa namna walivyowataka. Yaani wamekuja kuwachukua, sio kuoa. Kwa hiyo hawa walikuwa wamekuja, nitumie Kiswahili gani kitaeleweka? Maana nikisema kubaka inawezekana neno ambalo lina ukali kidogo. Ila wao walivyoona wale wana Mungu wakaona watoto wa binadamu ni wazuri, wakaja wakatwaa watoto wakaondoka nao. Maana yake walikuwa wanatamani mademu wa kibinadamu. Labda nitumie lugha hiyo. Sasa huyu bwana anatuambia wana wa Mungu hawafanyi madhambi. Hawa wana wa Mungu wamekuja duniani kuja kuchukua mabinti wa kibinadamu, wamewatamani. Hivyo wana wa Mungu watakuwa wema hawa? Maliza, Mungu anasemaje?
Anaendelea kusema,
Aha.
Bwana akasema, roho yangu
Mungu akasema ndio,
haitashindana na wanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni wanyama.
kwa sababu ndio ni nini? Ni mnyama. Kwa hiyo wanadamu hapa, maana yake wana wa Mungu wamekuja kuchukua mabinti za kibinadamu, hawajaoa hawa. Kwa hiyo hawa tunaweza tukawatangaza ni wazinifu, kwa sababu tumesoma Walawi sura ya 17 aya 7, walikuwa wakitoa sadaka ili wafanye uasherati na majini. Kwa hiyo wapo wanawake na wanaume. Kwa hiyo hoja yako kwamba wale majini hakuna mwanamke wamezaa na nani, jibu ni kwamba majini wanazaa na binadamu kwa mujibu wa Biblia. Hata Qur'ani yenyewe haijaja bado. Kwa hiyo hoja ya msingi, Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu, na ndio maana Qur'ani inakataa. Qur'ani sura ya 43 aya 81. 81 inasemaje?
43:81 Qur'ani inasema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha, 11.
43:11.
Ndio.
Katika kitabu hiki cha Qur'ani inasema, Mwalimu, nimeiona hii hapa.
Na
Inasema na ambaye ameteremsha maji mawinguni.
Inasema 43:81.
43:81, nilikuwa nasoma 11 mwalimu.
Naam.
Inasema sema Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, angelikuwa na mtoto
Sema Muhammad, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, kama angekuwa na mtoto. Maliza.
mimi ningekuwa wa kwanza kumwabudu.
Kwa hiyo Mtume sawa sawa anaambiwa na Mwenyezi Mungu awaambie watu, kama Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angekuwa na mtoto, mimi ningekuwa wa kwanza kumwabudia mtoto huyo. Kwa sababu gani? Ni mtoto wa Mola wangu. Kwa hiyo Qur'ani inakataa, na Mtume sawa salama ameamrishwa kuonyesha wazi kwamba Mungu hawezi kuwa na mtoto. Sasa naomba kwa mujibu wa Qur'an sura ya 4 aya 171. Sikiliza Qur'ani inavyoeleza, alafu nifuate hizo hoja zako kuonekana wewe kwamba bado maandiko hujui.
441 Qur'an sura Nisa 471.
471 inasemaje?
Qur'an inasema bala a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na
Anasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 4 aya 71.
171
171 Qur'an.
ndio mpaka 172 utaenda.
Inasema
Inasemaje?
anasema Mwenyezi Mungu, enyi watu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Na enyi watu, enyi watu wa kitabu, yani wanakusudia wao, msipindukie mipaka katika dini yenu,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
msiseme mambo ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ya kweli. Kwa nini?
Masihi Isa bin Maryam
Masihi Isa mwana wa Maryam
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
ni kiumbe aliyeumba kwa tamko la Mwenyezi Mungu
alilompelekea Maryam,
iliyopelekwa kwa Mariamu,
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu, kama roho nyingine, kama roho ya paka.
kama roho nyingine. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
Naam. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume. Maliza.
wala msiseme watatu.
Wala msiseme watatu.
Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu.
Wazaba. Unaona, inatosha. Kwa hiyo Qur'ani imeweka wazi kwamba Yesu mwana wa Mariamu amepatikana kwa tamko lililoamrishwa kwa Mariamu. Mungu alimwambia Mariamu mzaa, naye akazaa pasi na kuingiliwa. Kwa hiyo ni kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu, ila si mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kwa ushahidi wa maandiko, Mungu hana mtoto na Yesu sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, na Mungu hana mpango wa kuzaa. Kwa mfano Isaya 51.
Katika kitabu cha Isaya 51 inasema,
Hapa tunafanya upelelezi utakusaidia wewe. Maana anasema unajua hao Waislamu wanajua kwamba Mungu kaingiliana na mwanamke, sio kafanyaje? Hayo maneno yako, sikiza Biblia inakwambiaje. Hayo maneno yako inatosha tano hizo.
katika kitabu cha Isaya 51 Isaya inasema Bwana asema hivi, iko wapi?
Isaya 51 inasemaje? Mungu anasema hivi, iko wapi?
Iko wapi hati ya talaka kwa mama yenu ambaye kwa hiyo aliachana naye?
Iko wapi? Ya nani? Ya mama yenu. Aha. Nafanyaje? Naliacha. Mungu sasa, nyinyi mnasema Mungu ana mtoto, Mungu anahoji. Iko wapi sasa hiyo hati ya talaka mama yenu ambaye nilimuoa hapo nikamwacha? Mjibu, ukija hapa ujibu sasa. Wewe ulikuwa unatulazimisha kwa maneno yako, lakini Biblia inasema Mungu mwenyewe anahoji. Nyinyi mnasema mimi na mtoto, sasa nionyesheni huyo mama yenu uliozaa naye yuko wapi, na kama nilitoa talaka kama nimemwacha leo sina. Ukija hapa muonyeshe mke wa Mungu hapa.
Neno hilo
Kwa hiyo wewe uelewi. Hebu Marko sura ya 10 aya 17 18.
Marko 10:17-18, Marko inasema bwana, kwa wale wenye kufuata kitabu hiki cha Biblia.
10 17 18. Inasemaje? Ndio.
Marko
10 17 18.
10:17-18, Marko inasema
Mulikieni socho.
wanimulikie kweli, maana
Naenda spidi kidogo, dakika zimebaki chache.
nimezima na mawani hapa kabisa na bado
Naam.
10:17-18 Marko hii hapa mwalimu ninayo hapa 10:17-18 Marko inasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio,
Naam, Marko. Naam. Naam, soma. Hapa. Aha. Mtu mmoja akaja mbio
akampiga magoti akamuuliza, Mwalimu, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
akampigia magoti Yesu, Mwalimu, mwalimu mwema. Tulia kidogo hapo, utaendelea.
Huyu bwana alitangaza Yesu hana dhambi. Tukamuuliza Yesu mwenyewe, kuna mtu kamfuata Yesu moja kwa moja akamwambia, mwalimu mwema, nifanyeje niupate ufalme? Mwalimu mwema, sio mwovu, mwalimu mwema. Akajibu nini Yesu?
Yesu akamwambia, kwa nini uniita mwema?
Yesu akamwambia, Kwa nini mbona unaniita mwema wewe? Kwa nini?
Hakuna aliye mwema ila mmoja.
ila Sasa wewe kwa mujibu wa Yesu mwenyewe anasema naye madhambi yanayo, kwa sababu hakuna aliye mwema ila mmoja ambaye ni Mungu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe kakataa maneno yake. Kwa hiyo kwa ushahidi wa maandiko ni kuonyesha wazi kwamba Mungu hana mtoto. Na kama Mungu angekuwa na mtoto, leo kungekuwa na Mungu shemeji, Mungu shangazi, Mungu mjomba. Kwa sababu gani? Kama Mungu anaweza kuwa ana mtoto, maana yake mke aliyezaa naye naye na ndugu zake. Kwa hiyo kutakuwa na Mungu mjomba, Mungu shangazi, Mungu mjukuu. Kwa hiyo Mungu hana mpango wa kuwa na mtoto. Kwa hiyo nyinyi mnalazimisha. Tunajua Yesu ni mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu. Kwa hiyo fundisho la leo katika hizi dakika chache, kwa mujibu wa Biblia imekataa, kwa mujibu wa Qur'ani imekataa kwamba Mungu hana mtoto, bali Yesu ni mtoto wa Mariam. Dakika mbili zinatosha. Kwa hiyo baada ya kuonyesha haya yote, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Yesu yeye kama yeye hakuna sehemu alishawahi kujiita kwamba niaminini mimi mwana wa Mungu. Hajasema hivyo. Niaminini mimi mwana wa Mungu, hajasema hivyo. Maandiko yote anasingiziwa. 8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasema bwana.
Naam.
Lakini sasa 8:40 Inasema
Ndio. Lakini sasa
mwatafuta kuniua mimi mtu
niliyoambia iliyo kweli iliyotoka kwa Mungu.
iliyotoka
Kwa hiyo Yesu ni mtu. Hawa wanalazimisha labda mtoto yule AI ile ndio anaweza kaa kwa AI, yani mnalazimisha kwa kuedit, mnamuedit Yesu awe mtoto wa Mungu, mnamuedit, maandiko hakuna. Yesu ni mtu, hawa wanaedit maandiko kwamba Yesu mwana wa Mungu, lakini maandiko yanakataa. 3:11 Marko akaipitia, anasema na pepo wachafu kila walipomuona Yesu walilia kwa sauti wakisema, wewe ni mwana wa Mungu. Kila Mkristo anayesema Yesu ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa mapepo, mkono juu. Mzee kanyosha. Wanaokubali Yesu mwana wa Mungu mkono juu. Hao unaona wanafuata mapepo. Waislamu takbiri.
Allah.
Kumbe mapepo ndio waliotangaza imani hii, wao wakaibeba wakaipeleka kanisani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Hebu kunja ngumi Waislamu hapo ulipo, kunja ngumi, zungusha mkono, koa, kurekebisha koo, koa tena na tena. Takbir! Takbir! Waislamu raha usio raha? Wanaosema raha mkono namna hii. Muhammad anamelemeta, Yesu anawakawaka ndani ya hili kanisa. Kimembe kitakuwepo. Inshallah, kwa kuwa wakati huu sisi ndio wenye nyumba kuhakikisha muumini, na naamini kuna vitu mmeshaanza kuingia, kuna watu wameshaanza kujiuliza na njia nyeupe hii, na kata shauri, kwa sababu uhai huu ni mfupi sana kwetu katika maisha. Kwa hiyo usishake, ukiona haki usisubiri mpaka ungejongoje. Wewe unaweza ukanyosha mkono ukasema hapana, nimekubali leo mimi nataka kuwa Muislamu, basi wala hakuna shaka, hapa hapa tu unasilimishwa na mambo yanakuwa mazuri. Karibu bwana mwenyekiti mwenzi.
Haya.